Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, habari wana Vumbua TV. Katika kipindi hiki cha michezo tunaongea ukweli uliopo uliotufikia katika habari zetu za kila siku ambazo tunaziangalia, ambazo sasa zinakuwa za ukweli na uwazi. Ni ukweli na uwazi, lakini habari tulizozinyaka na kuzipata labda kwa Kiswahili fasaha waweza kusubscribe na kulike, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari hizo ni habari mojawapo ambayo tunamuongelea sana kuhusu kiungo mahiri sana ambaye anaitwa Jonas Mkude. Jonas Mkude, sikia hii habari. Jonas Mkude alikuwa anahojiwa na Vumbua TV majuzi, japokuwa jana tukuirusha hii habari kutokana kwamba tulitaka ive ive na kuichambua kwa nini ameongea hivi Mkude. Yeah, Mkude amesema katika yeye kama anacheza Simba ni mchezaji ambaye ni mkongwe pale Simba na ni mchezaji ambaye Simba imekuwa kama maisha yake. Lakini sasa akaigusia timu ya taifa na kusema ya kwamba timu ya taifa ni timu ambayo ni nyongeza na kumpa mtu sifa ya kusema anachezea timu ya taifa, ila haina maisha yoyote. Kitu hiki cha kwanza Mkude, na nukuu maneno yake akiwa anamuongelea kocha Amonike, amesema makocha wapo wengi duniani, kila mtu ana mfumo wake, lakini katika makocha wengine wanakuwa kama hawana kipaji cha kufundisha mpira. Achana kututema sisi, mimi na Kichuya, yeye yani Mkude, Kichuya na jamaa anayejiita huyu wanaofahamika sasa na huyu jamaa huyu Ajibu, yeye anakumbuka kwamba kutema kwao sio kama timu ingefeli, hata yeye kocha ajui, ndio maana anatema hata wachezaji wanaoweza. Unaona maneno ya Mkude anamlaumu sana kocha Amonike kwamba ameizalisha timu ya taifa na ameizalisha taifa la Tanzania kwa yeye slogan zake au mfumo wake anaofundishia timu ya taifa, kwamba anajifanya anajua, hakuna maoni. Unajua katika hapa dunia hakuna anayejua zaidi ya Mungu. Binadamu ndio maana tunategemea, na hata ungekuwa na degree, ungekuwa na masters za nini au profesa wa kitu fulani, lakini bado hautajua kusonga ugali. Elimu haina mwisho. Ndio maana kuna ushauri, unaposhauriwa lazima ukubali.